Kuna progress tunaziona kwenye muziki wa Tanzania. Wewe ukiwa kama brother, najua umeanza kitambo. Zuchu anatajwa, ngoma yake ya Amanda inatajwa Billboard. Harmonize wimbo wake wa Single Again unachezwa kwenye kituo kikubwa kama cha Power 105 pale Marekani, New York. Ipi take yako kwenye haya maendeleo ambayo yanapatikana kwenye muziki?
Katika vitu ambavyo mi nimewahi kuvisema mara nyingi ni natamani ifike wakati nchi yetu kila mtu afanye kile kitu ambacho kipo ndani yake, sio kufata trend. Zuchu hakufata trend. Yaani ametengeneza ile ngoma, yani sijui nani alimpa wazo, mi sijui, lakini it's a different sound. Sound kali sana, umenielewa? Mwenyezi Mungu aendelee tu kumbariki, aendelee kufanya vitu kama vile. Ndio vitu ambavyo mimi natamani kuviona ama nafurahishwa navyo nikiviona kwenye game yetu. So mimi niwapongeze Zuchu, yani Billboard si kitu kidogo. Lakini pia Harmonize, ngoma yake ya nafikiri ni Single Again, yes. Ile ngoma ni butu mzee wangu. Yani ni bonge moja la ngoma. Kwa hiyo acha iendelee kufanya vizuri na mimi nawapongeza na naomba Watanzania tuwe wabunifu. Yaani sisi wenyewe kama tunachukua kuna sound ipo fulani, basi tuongeze sound yetu, tuongeze vitu vyetu wenyewe ili viondoke zaidi. Mwisho wa siku watu wa nje pia watafute hii sound yetu sisi wafanye, sio sisi tu tunafanya sound ambazo zinatoka nje. Ndio kitu ambacho mimi nakiona.
Wakati Amanda inatoka ya Zuchu kulikuwa na story nyingi sana, watu wakasema bwana ngoma ina makelele mengi. Wewe ulitegemea kuona hiki ambacho unakiona sasa hivi na take yako ilikuwa nini?
I say mimi nilikuwa na maono sana. Nakumbuka nilikuwa na washikaji. Nilikuwa nime scroll hivi Instagram nikakuta hiyo ngoma. Umenielewa? Kwa sababu mimi pia kwenye vision yangu kuna mangoma tofauti, sema tu ndo game yetu haitaki. Unanielewa? Unatakiwa uwe fulani hivi ili game ikufate. Unanielewa? So ukifanya vitu ambavyo sio wakati wake, game watu watakuona tu huu naye nini, hii aina gani ya muziki. Umenielewa? Ila kuna mtu aliyefika kama Mondi, Alikiba, nani, wakifanya kitu watu wanafata. The same kwa mimi, na vitu vingi sana viko ndani ambavyo vya tofauti. So nilivyoisikiliza Amanda for the first time nikasema, da, udem mbona ananiwahi? Mbona anafanya vitu ambavyo mimi ndo naviota, yani nataka kuvifanya kwenye hii game. Kwa nini? Umeelewa? Kwa hiyo alinichanganya sana. Na niliamini kwamba ngoma itakuja kufanya vizuri, ila nilipitia comment, sikukata tamaa, nilisema hawa watarudi kucomment tena kwamba Amanda ndo favorite kwangu. Nakwambia ukweli. Yeah.
So unagawa maua kiasi hiki kama vile kumuomba collabo na aku react chochote mkubwa.
Mimi mwanangu roho yangu, yani I wish kama kungekuwa na madokta wa kupasua moyo waangalie moyo wangu namna ulivyo ndani mweupe.
Mweupe titi.
Moyo ni wa damu, lakini mimi moyo wangu ni mweupe. Ukifungua ukichana inatoka damu, lakini kwa ndani ni kweupe kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi nampenda kila mtu anayefanya vizuri. So siangalii wewe ulinifanya nini ama ilitokea nini. So mimi nakubali sana na appreciate vitu vya watu wanavyovifanya.
Wote hawa ambao tumewataja hapa, Harmonize na Zuchu, wanatoka kwenye mikono ya Bwana Diamond Platnumz Simba ambaye wiki hii tunasema mwezi huu ni wa birthday yake, amezaliwa Oktoba 2.
Yeah.
Ukiwa kama msanii mkali sana na upo kwenye hiyo nafasi hapo, unamwambia nini Bwana Diamond?
Of course apeperusha bendera vizuri. Unanielewa?
Na anaipeperusha kweli ama kuna sehemu ana miss?
Yani nafikiri kuna vitu ambavyo tunatakiwa tumuone navyo zaidi. Mimi namtaka yule Diamond ambaye yuko na wale kina Morgan Heritage. Yani yule Mondi wa kina Omarion, unanielewa? Yani watu wakimuona watu wanastuka, umenielewa? Kwamba hiyo watu wanakuwa inspired. Hakuna kitu mimi kiliniuma kama yeye kufanya ngoma na Ciara. Yani ile ndio inspiration, na mimi natamani kufanya kazi na Ciara, natamani kufanya kazi na Breezy na kuna hayo magoma, lakini nikimuona Mondi kashatangulia kwa Ciara, roho inaniuma, si unanielewa? Kwa hiyo yani sio sipendi, yani roho inaniuma kwa sababu mimi natamani mimi ndo ningekuwa wa kwanza kufanya kazi pale, umenielewa?
Inakuuma kwamba upendi ama?
Kwa hiyo na appreciate vitu ambavyo anavifanya, anaonesha njia nzuri, aendelee tu kuonesha njia nzuri kwa watu, yani kwa sababu yeye yuko kwenye spotlight, kwa hiyo kila anachokifanya kinaleta reaction kwenye taifa. Kwa hiyo inatakiwa awe makini zaidi na kuendelea kufanya vizuri. Yeah.